Mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Unjambo, Bwana Yesu asifiwe. Weekend yako ilikuwa namna gani? Ulienda ibada? Je, ulibarikiwa? Ninaamini kabisa ulibarikiwa. Hivyo basi, kwa asubuhi ya leo ningetaka kukukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutuanzishia siku kama yani tu tumebarikiwa, kipindi ambacho hata hutuanzishia wiki kama tumebarikiwa, maana siku ya leo ni siku ya Jumatatu ambapo ni siku ya kwanza ya hii wiki. Hivyo basi, kwa wakati kama huu, mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye tutakuwa pamoja naye hii wiki yote yuko hapa tayari kabisa ili kutunyunyizia hizo baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Naye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma. Kiuma iko Iveti Pastorate. Pastor atakuwa anatubariki na neno hii wiki yote. Ninaamini ya kwamba atakuwa ni wa baraka kwetu, na pia wewe mtazamaji wangu ninakukaribisha ili ukaweze kuwa ni wa baraka kwetu. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba karibia katika runinga yako ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Basi ndugu zangu, wapenzi watazamaji wa Undugu TV, naomba kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Nami sijambo. Nawakaribisha katika mahubiri ya siku ya leo katika kitengo cha Manyunyu ya Baraka, ambao tunaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania. Ni waraka ambao ni wa Paulo na ni ile sura ya 10 mstari ni wa 35 hadi 39, na nitasoma katika jina la Yesu. Basi msitupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Tupate kuomba kwa ajili ya neno. Mungu Baba huishiaye milele, tuaja mbele zako wakati kama huu, wakati ambao uliutenga tangu awali. Na siku ya leo Mungu wetu ulikuwa umepanga ili mimi na mtazamaji tuweze kusemesana neno lako. Najikabidhi mikononi mwako, e Mungu Baba, kanitumie kama chombo chako, na hata kwa ajili ya watazamaji, Mungu wetu, pia nao ukaweze tu kuwasaidia wanapotazama, wanaposikiliza neno lako Mfalme, likaweze kuwa la manufaa, likaweze kuwasaidia Mungu wetu. Manake unatujua na unatuelewa, zidi kuwa nasi, utuongoze hadi tamati, tuweze kukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu tunaomba, amen. Basi lengo ile tutasemesana siku ya leo kuhusu maandiko ya Mungu yenye tumesoma ni kwamba ni kujua tusitupe ujasiri wetu. Tusitupe ujasiri wetu tuliopata kutoka kwake Yesu Kristo. Na huu ulikuwa ni wakati ule uliweza kuokoka, ukasamehewa dhambi na ukaamua kumwishia Mungu ukiwa na nguvu na ukiwa na huu ujasiri ambao tumetaja kuwa ni lengo letu. Na huu waraka ni waraka wa Paulo ambaye aliweza kuwaandikia Wakristo wa Waebrania. Aliweza kuwaandikia Kwa maana hakutaka waweze kupoteza kile waliweza kupata kwake, kutoka kwake Yesu Kristo. Kwa hivyo jambo la kwanza, maanake kuna mambo matatu tutaenda kusemesana ama mane, na jambo la kwanza ile aliweza kuwaambia ama kuongeleshana na wao katika uandishi wake ni kwamba kuna ahadi tumeahidiwa naye Mwenyezi Mungu na ni ya kuingia katika raha yake Mungu. Kwa hivyo, kwa ajili kuna ahadi ya kuingia katika raha ya Mungu, hatuwezi tukaingia pale tukiwa tumetupa ujasiri wetu, tukiwa tumeacha pia neno la Mungu, tukiwa tumetoka katika ule wokovu. Na kwa hivyo ni mpendwa ndugu yangu, ni lazima ujue ili uingie katika raha ya Mungu, na hapo ni juu mbinguni ambao tumeahidiwa na Yesu Kristo. Ni lazima ukae ukiwa na ujasiri, usimame imara, ukiwa na nguvu, uweze kutetea lile neno, na hakika ukiwa shujaa uweze kukabiliana naye shetani mwovu ambaye mara nyingi anapotosha watu wa Mungu, akiwatoa katika ile neno, na akikutoa katika ile neno, basi ujasiri wako hauna hata kamwe. Basi ni ombi la mwandishi wa Mungu ya kwamba tukumbuke kuna ahadi. Kwa hivyo tuweze kukaa katika ule ujasiri wa neno la Mungu, na iweze hata kupenya ndani ya mioyoni mwetu na hata katika mafikira yetu. Kuna pia jambo la pili ambayo mtumishi wa Mungu aliweza kuwaandikia, akawaambia pamoja na kujua ya kwamba kuna ahadi tumeahidiwa ya kuenda kufurahia na Mungu tutakapofika pale juu mbinguni. Hatuwezi tukafika pale juu mbinguni, hatuwezi tukawa na hii raha na furaha ya Mungu tukiwa hatutimizi mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo ile jambo ningependa kusema ya pili ni kujua ya kwamba tunapaswa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tunaposema tuyafanye mapenzi ya Mungu, unaponitazama, unapo hata pia kufikiria na hata kuwaza na kuwazua, ndugu yangu ambaye wewe umeokoka, uwezi ukamwishia Mungu ukiwa hautimizi mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu jamani ni yapi? Ni kule kusikia, na ukisikia utende. Unasikia nini? Usikilize mausia ya Mungu na ya Roho wa Mungu, yale ambayo kila wakati Roho wa Mungu yuko karibu nasi kutufundisha, kutukumbusha, na ndipo hata pia yeye anachukua fursa ya kutuombea kila wakati ili tuweze kudumu katika neno la Mungu. Kwa hivyo nakusihi ili uweze kujua ya kwamba unapokaa na ujasiri, huo ujasiri hatuwezi tukasema ya kwamba umetosha na uko na ujasiri wa Mungu ukiwa haufanyi mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu tunaweza kueleza kwa njia nyingi sana. Maanake unastahili kupenda Mungu, hata kupenda watu wa Mungu. Hiyo ni njia moja ya kusema umefanya mapenzi ya Mungu, na mambo mengine mengi yale wewe mwenyewe unajua unapaswa kusema na kuyafanya, maanake Biblia imeandikwa ili tuweze kutimiza na kutekeleza yale yameandikwa katika Biblia. Kwa hivyo tuyatende mapenzi ya Mungu kulingana na vile hata Roho wa Mungu anatuhimiza na vile Biblia huwa inatuangiza tufanye. Jambo la tatu, ili tuweze kuwa na ujasiri na tusitupe ujasiri wetu, ni kwamba yeye Yesu Kristo ambaye alikuwa anahubiriwa na Paulo Aliandika akasema, kulingana na vile tumesoma ya kwamba Yesu yuhaja. Kweli alienda mbinguni, alipaa mbinguni, na aliweza kutuambia katika Yohana 14 anaenda kututengenezea makao, na hayo makao yakiisha atakuja. Ndio Biblia inasema ya kwamba yeye yule tunamtarajia akuje juaja. Atakapokuja atakupata ushatupa na kuacha ujasiri wako ambao uliweza kupata kutoka kwake Yesu Kristo, ama atakupata ukiwa wapi? Ni ndio sababu Paulo aliweza kuwaandikia hawa Wakristo kama vile wewe ni Mkristo, ili wasiye wakatupa ujasiri wao, ili wasiye hata wakaacha ahadi yao, ahadi ya Mungu, ili wasije wakasahau kana kwamba aliyeenda atarudi. Atakuwa akirudi, maanake Biblia imetuambia yeye yule atakuja juaja, na atakuja na ataweza kuchukua. Atachukua nani? Atachukua mtu ambaye hakika ameokoka, ameacha dhambi, ameamua kumuishia huyu Mungu kweli. Ndugu yangu na dada yangu, zama zile Paulo alikuwa anaandika barua. Waleo hatuandiki barua. Unaniangalia ukiwa nyumbani, huenda ikawa unaniangalia ukiwa kazini, pia unasikiliza. Na alikuwa tu anaandika na kulikuwa na time ya kupeleka hizo barua, lakini walio wewe mpendwa ndugu mtazamaji, hakika Mungu ni mwema. Unasikia neno ukiwa mahali popote pale upo. Kwa hivyo unaposikia neno ukiwa mahali popote pale upo, ushatupa ujasiri wako ambao uliupata wakati ule uliokoka na wakati ule uliamua kuandamana na Mungu wako na Yesu Kristo. Kumbuka Yesu yuaja, na anapokuja hataki kupata watu ambao wamesinzia, wameacha maombi, wameacha kusoma Biblia, wameacha hata kusikiliza sauti ya Roho wa Mungu. Ndugu yangu na dada yangu, where are you? Where can you raise up na ufanye yale ambayo ni mapenzi ya Mungu, ukikumbuka Yesu yuaja. Na Biblia inatuambia kuna watu wanasinzia na wanaacha hakika kufanya mapenzi ya Mungu. Wewe mmoja ndani ya wale ambao washa tayari wamesinzia. Wake up, amka na ujue Yesu anakuja. Hakika usije ukasikiliza mambo ya dunia hii na usije ukapotosha na watu. Shikilia neno la Mungu, simama imara pale na useme kwa ujasiri, wewe si mnyonge, hakika uko na nguvu. Simama katika huo ujasiri na ukatae mambo yote ya shetani na ukatae yale yote watu wanasimama wakupotoshe na wakutoe katika haki na kweli ya neno la Mungu. Nikimalizia, naenda kusema ya kwamba na ni Paulo tu aliandika akawaambia, ndugu zangu, musisitasite katika njia, bali simameni imara na muwe na imani katika huyu Yesu, na mumwamini huyu Yesu, na pia mumwamini huyu Mungu, na muyaache ya dunia. Hakika ndugu yangu na dada yangu, usisitasite. Na kuambia simama imara na useme Yesu ni Bwana ambaye alikuahidia raha ya milele na milele. Ningekuwa wewe ningesimama sasa na kurukaruka na kusema huyu Mungu nitazidi kumshikilia na imani yangu nitamuomba tu aniwezeshe kudumisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hili ni neno la Mungu likutie nguvu uweze pia kumbadilika na ungeuke endapo ulikuwa umetoka na kuacha na kutupa huu ujasiri wako kwa ajili ya zile shida zilikupata, zilikugumba. Sasa rudi na ujue ya kwamba ya dunia yatapita, pia wewe utakuja kupita na mimi nitakuja kupita, lakini hili neno ambalo Haitapita hata kamwe. Simama nayo na usikilize ile Roho ya Mungu anakuambia, na uyaache yote umrudie huyu Yesu. Endapo umesikia neno na hujaokoka, hakika ndugu yangu na dada yangu, amua siku ya leo, kwa maana kuna ile ahadi ya raha ya Mungu tutakayoipata juu mbinguni. Inamaanisha kuna wale watakuwa na raha na kuna wale wengine watakuwa na kilio. Wasiookoka watakuwa na kilio. Ambao wameokoka na wamepata huu ushujaa na wameamua kutimiza mapenzi ya Mungu, na wakasema hawata sita sita, hawatatingizika na chochote kile, kuna raha yao mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nasema amina na amina, na tujue kwa imani itatuwezesha kushikilia ujasiri wetu na imani yetu. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Ewe Mungu Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, uketie mahali pako patakatifu, mahali ambapo pameinuka juu, mahali ambapo hapana mwingine. Basi kwa unyenyekevu wote naja mbele zako kumkabidhi mtazamaji wa Undugu TV katika upande wa Manyunyu ya Baraka. Wengi sana huwa wanasikiliza na hata sasa wametazama na wamesikiliza vile neno lako limewaambia. Basi na wakabidhi mikononi mwako. Endapo kuna yule amepotoka kutoka kwa neno lako, naomba ili ukamrejeze kwako, naomba ili ukamsamehe dhambi zake, naomba ili ukawashikilie mkono, naomba ukapate kuwainua wale ambao wamekufa moyo, kwa maana watimizi mapenzi yako. Ni kwa zile shida ambazo mfalme zimewapata walipokuwa kwa mambo mengi sana. Mfalme wa wafalme, jionyeshe na ujidhihirishe, maanake hatuna mwingine. Basi pita pale ukaweze kumguza mtu ambaye anataka kusimama kuyatimiza mapenzi yake, huku amefinyiliwa na magonjwa, hawezi hata akainuka. Basi naomba mkono wako wenye nguvu ukaweze kumshika, ukaweze kumguza, akaweze kuamka na kusimama, na hakika kuchukua ujasiri wake mara tena, na shetani apate kushindwa na aweze kupona. Endapo kuna wale wako na ugonjwa wa kiroho, na Mungu yale mambo na yamewapata Mungu wetu wakiwemo katika ulimwengu huu, Bwana, shida mbalimbali ukaweze kuwafikia na ukaweze kuwainua mara tena, na ukaweze Bwana wale ambao hawajaokoka waokoke. He Mungu Baba, naomba ili ukaweze kujionyesha. Bariki mwenye aliamua kutazama, muinue kwa kiwango kingine Mungu, na ukiisha fanya hayo yote tuweze kukushukuru zaidi na zaidi, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ubaki salama mpenzi.
Usitupe ujasiri wako. Mtazamaji wangu, kama vile ambavyo tumeweza na kuhimizwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, tusitupe ujasiri wetu. Bado tuendelee na kusimama imara. Tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu bila kutazama nyuma, maana kuna malipo. Kuna ile ahadi ambayo tumeweza na kuahidiwa na tumeweza na kuijua. Hivyo basi tuendelee na kujikaza. Jipeane kabisa. Usiangalie ulimwengu ni kama, yani unakusema vipi. Angalia tu mbele. Tazamia tu Yesu Kristo, maana tumeahidiwa raha, yani kuingia mbinguni, kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu, wakati ambapo tutaweza na kuendelea na kujipeana katika kazi yake. Zidi na kung'aa katika kazi ya Mwenyezi Mungu, zidi na kusimama imara ukijua ya kwamba yani kuna malipo, na hayo malipo bado uendelea na kuyapokea tukiwa katika uso wa dunia. Mtumishi, tumeshukuru, barikiwa sana. Nawe mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema. Tupatane hapo saa 3:30 jioni kupitia marudio ya hiki kipindi ili tukaweze na kubarikiwa tena. Bye bye.